Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine tena na niko mara nyingine ndani ya kipindi chako bora kabisa na pendwa cha Mikasa, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Tuko Kigoma leo na tuko na mama hapa ambaye ana mikasa mingi katika maisha yake tangu yupo mdogo kule, alipitia vitu vingi ambavyo ni vigumu sana vya kutisha. Aliwahi kubakwa na mchungaji wake wa kanisa, lakini pia baadaye akaja akaolewa katika familia ambayo ina mambo ya kishirikina, na akaja kuolewa na mchungaji mwingine pia ambaye alikuwa anatumia nguvu za giza katika kuweza kupata utajiri wake na miracle zake kama hivyo. So tuko naye hapa na tunazungumza naye, atatupa yale yote ambayo tunatamani kuyafahamu hapa. Ni story moja kali sana ambayo itakusisimua na itakufunza vitu vingi sana ambavyo ulikuwa hauvifahamu. Karibu sana.
Asante.
Habari yako mama?
Nzuri.
Habari za hapa?
Habari za hapa njema.
Njema kabisa.
Amina.
Maisha yanaenda kabisa.
Maisha yanaenda vizuri.
Mungu ni mwema.
Amina.
Sawa. Sasa asante.
Karibu.
Wakati tunazungumza kidogo nyuma ya kamera ulinielezea kiufupi kwamba kuna matatizo na mikasa mingi ambayo uliwahi kupitia tangu upo mdogo sana mpaka sasa hivi ulipofika hapo.
Ndiyo.
Ni si kwa nguvu zako, ni Mungu tu.
Ndiyo.
Sasa mimi nataka tuanzie mwanzo kabisa kule kipindi uko mdogo, ni mambo gani yalikukuta, maisha yalikuwa vipi, ilikuwa wapi na nini kilitokea mpaka hapo?
Asante. Mimi nilipokuwa mdogo nilizaliwa katika familia ya watoto watatu.
Ndio.
Baba na mama wapo. Kwa hiyo tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa tunasoma, lakini maisha yetu yalikuwa ni magumu. Mama na baba walikuwa wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo za kutafuta ili tuweze kupata riziki.
Ndio.
Baba alikuwa na ndugu zake watatu pia ambao amezaliwa nao akiwa ni mashangazi. Baba kutokana na hali zetu zilipokuwa ni ngumu, aliweza kuongea na mashangazi zake kwamba ndugu zake pia wale kwamba
Kaendelea tu.
ana hali ngumu ya maisha. Basi wale mashangazi waliweza kufosi sana ili sisi watoto tuweze kusambazwa kwao.
Ndio.
Mimi nilipokaa nikamwambia mama, sitoweza kwenda popote pale. Sitoweza kwenda kwa shangazi, nitakaa hapa hapa. Baba kusikia hiyo kauli akakataa, akasema naomba uende kwa shangazi zako ukasomee kule kwa mashangazi, ambapo ilikuwa ni Dar es Salaam.
Kwa mashangazi ambapo kulikuwa ni wapi?
Ehe. Basi sikuweza kukataa kwa sababu wale amri imetoka kwa baba. Tukaondoka mimi na mdogo wangu kuja Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Mimi nilichukuliwa na shangazi mdogo, mdogo wangu akachukuliwa na shangazi mkubwa.
Au mashangazi ni ndugu kabisa wa kuzaliwa na baba.
Ndugu kabisa wa kuzaliwa na baba. Basi nilipofika hapa jijini Dar es Salaam, mimi nilikuwa ni mgeni, sijai kuja jijini. Nikaweza kupelekwa kweli shule ambapo nilisoma darasa la tatu ambalo ndo tulihamishiwa na kuweza kumaliza shule ya msingi hapa jijini Dar es Salaam. Nilipomaliza shule ya msingi kweli niliendelea na kidato cha kwanza mpaka kidato cha tatu. Nilipofika kidato cha tatu, shangazi yangu ambaye ni ndugu yake na baba alianza kubadilika na kuonyesha ukali kwangu, ambao ulikuwa sio ukali bali ulikuwa ni ukatili kwangu. Shangazi alifikia hatua akawa ananinyima chakula, anasema kwamba nikale huko kwa majirani, anasema kwamba mimi nina wanaume, lakini nilikataa vyote, nikawa siko vile.
Ilikuwa ni kweli?
Ilikuwa sio kweli.
Yeye shangazi alikuwa na watoto?
Shangazi ndiye alikuwa na watoto watatu mle ndani na mfanyakazi. Basi naamka asubuhi naenda shule, baadaye shangazi akaniwekea ratiba. Nisiondoke shule mpaka nioshe vyombo, nisiondoke shule mpaka nimwagilizie bustani.
Ukiwa kidato cha tatu hapo.
Niko kidato cha tatu. Kweli nikawa najitahidi kufanya vile vyote ambavyo shangazi alikuwa anafanya anataka. Lakini haikuishia hapo, shangazi aliendelea na chuki kwangu kubwa. Akawa anasema kwamba kuna siku moja ambayo sitoisahau tena kwangu, ambayo shangazi alichukua kauli ya kusema kwamba we mbwa, toka humo chooni.
Usiogee humo, wewe choo chako cha kuogea we mbwa ni nje. Kweli nilikasirika, lakini kwa sababu sio kwetu, nilitii amri ya kutoka mle ndani na kwenda kuogea nje. Nikiwa bafu ya nje naoga, shangazi alikuja na fimbo kubwa ambaye alichomoa kwenye mfagio wa nje.
Ufagio ule wa kufagilia.
Wa kufagilia nje. Akafungua mlango kwa kusukuma na ule mfagio ule mti na kuanza kunipiga fimbo za mgongoni mfululizo. Nilipiga kelele na kutoka mle bafuni niko uchi. Ambacho kile kitendo kilimshangaza hata ule mfanyakazi ambaye alikuwa pale. Nikamuuliza shangazi, kwa nini unanipiga? Akaniambia wewe ushafeli maisha pamoja na baba yako. Nikamwambia shangazi, nimekosa nini? Shangazi hakuonesha maneno yoyote ya kuniambia kwamba mimi nina makosa. Basi akaamuru kwamba hakuna kutumia haya maji ya bomba, naomba ukatumie maji ya kisima uoge, kwa sababu wewe ustahili kuoga maji ya bomba.
Mabadiliko hayo ya shangazi yalianza baada ya wewe kuingia sekondari?
Mabadiliko yalianza shangazi nilipofika kidato cha tatu. Huku nyuma tulikuwa tunakaa vizuri, lakini kufika kidato cha tatu shangazi alibadilika sana kwangu.
Okay.
Basi mimi nikaenda nikachukua maji kisimani pale nikaoga nikarudi ndani. Huku nikawa natafakari sana moyoni mwangu, kuna tatizo gani shangazi analifanya? Basi niko chumbani na navaa nguo, ghafla shangazi akapita tena kuingia chumbani akiwa ameshika ile ile fimbo ya mwanzo. Nikamuuliza shangazi, unanipiga kuna nini? Akaniambia, we mbwa, ushafeli na baba yako maisha. Sikujua kwa nini anaongea kauli zile. Basi akatoka na kuelekea yeye sebuleni, na mimi nikavaa nguo zangu nikaelekea kule sebuleni ili nimuulize shangazi kuna tatizo gani.
Ndio.
Shangazi nilipofika sebuleni alikuwa anaangalia TV. Akaniambiaje, usikalie viti vyangu, we ni mchafu, we mbwa unanuka, toka kwenye viti vyangu. Kweli sikukaa kwenye zile sofa, nikakaa chini kwenye sakafu. Nikiwa nimekaa chini akatokea mume wake na shangazi. Akaniuliza, mbona umekaa chini? Sikuweza kutoa kauli ya kumjibu, niliogopa shangazi atanipiga. Basi nipo nimekaa pale kumuuliza shangazi. Shangazi aliniamuru na kuniambia, we mbwa, toka hapo nenda huko huko ukapike. Nilinyanyuka na kuelekea jikoni na kumkuta mfanyakazi anaendelea na kupika. Basi tukapika kile chakula cha jioni kikaiva, tukala, tukaenda kulala. Ilikuwa ni siku ya Jumapili hiyo ambayo ndo matukio yalinikuta. Asubuhi yake nikaamka mapema kufanya ile usafi aliyoniambia shangazi na kuelekea shuleni. Nilipofika shuleni nilifanya masomo yangu kama kawaida na kurudi kwenye chumba cha tuisheni na kuendelea na masomo ya ziada ya jioni. Nikarudi tena nyumbani. Niliporudi nyumbani, shangazi aliniambia jambo moja. Akaambiaje, naomba uchague kusuka au kunyoa. Nikamwambia, kwa nini shangazi? Naomba humu ndani kwangu ufunge virago uondoke, kwa sababu umekuwa jeuri sana. Nikamwambia shangazi, jeuri langu liko wapi? Akaambia, we ni jeuri mno. Sikuweza kujua. Shangazi akaamka na kuanza kunipiga na kunifungulia geti nikatoke nje. Ilikuwa ni majira ya saa 12 jioni. Nikatoka nje, nikasimama pale nje. Nikawa natafakari pa kwenda. Ikanibidi nielekee kwa shangazi mkubwa ambapo ndo mdogo wangu anaishi.
Ndio.
Nilipofika kwa shangazi mkubwa ikabidi nimhadisie alivyovifanya shangazi mdogo. Shangazi mkubwa naye aliweza kunifukuza na kuniambia, sijakuleta mimi, rudi kwa yule aliyekuleta.
Naye alikukataa.
Naye akanikataa. Nikauliza, kwa nini shangazi wananikataa? Kuna tatizo gani? Nikiwa narudi kutoka kwa shangazi majira ya saa 1, nikakutana na mama mmoja ambaye mwanae nasoma naye kidato cha tatu.
Ni mama wa rafiki yako?
Ni mama wa rafiki yangu Ndiyo.
ambaye unasoma naye shule.
Nikamuuliza, nikamsalimia yule mama akaniitika, akaniuliza mbona usiku? Nikamhadisia yaliyotokea nyumbani na kwamba mimi nimefukuzwa kwa shangazi. Yule mama akaniambia njoo nikuelekeze sehemu ya kwenda. Kweli akaniita mpaka nyumbani kwake.
Akaniambia naomba uende kwa mjumbe wa nyumba 10 10. Nilipofika kwa mjumbe wa nyumba 10 10, ambapo ndo eneo la shangazi yangu nilipokuwa nakaa, mjumbe sikumkuta, nikamkuta mke wake, akaniambia mpaka saa 3 atakuwa amerudi ya usiku.
Mm. Saa 3 ya usiku. Mm.
Kwa hiyo nikaona kukaa pale sio jambo la kunisaidia.
Mm.
Ikabidi nitoke pale nirudi kwa yule mama wa rafiki yangu. Nilipofika pale yule mama akaniuliza, mbona umerudi tena kwangu?
Mm.
Nikamwambia mjumbe nimemkosa. Yule mama akaniambia hapana, hapa mimi kwangu siwezi kukuweka ulale kwa sababu wewe ni mwanafunzi.
Mm.
Naogopa mashangazi zako kwa sababu ninawajua ni watu wakorofi sana. Halafu wanapenda kutumia pesa kufunga mtu. Basi yule mama katika mabishano yangu na kuomba msaada, akatokea nyumba ile ile baba mmoja.
Mm.
Akabidi aniulize, kuna tatizo gani binti wangu?
Mm.
Nikamwelezea jinsi shangazi alivyonifukuza. Yule baba akasema mimi nitakusaidia kukurudisha kwa shangazi yako, twende.
Mm.
Ilikuwa ni majira ya saa 2 inaenda na nusu. Tukarudi kwa shangazi mkubwa kwanza. Tulipofika tena kwa shangazi mkubwa tuligonga geti, lakini hatukupata msaada wote wa kufunguliwa lile geti.
Ndio.
Yule baba akaniambia turudi tena kwa shangazi yako aliyekuwa anakaa na wewe. Tukarudi tena kule kule kwa shangazi mwingine ambaye alikuwa anakaa na mimi.
Mm.
Tulipofika tukagonga geti bila msaada wowote. Baadaye yule baba akaniuliza, kuna mtu gani ambao utampata hapa wa kuweza kukuombea msamaha ili ukarudi kwa shangazi yako?
Mm. Mm.
Kuna mama jirani ambaye alikuwa ni rafiki wa shangazi. Nikamtaja yule mama, yule baba akasema twende tukamtafute. Tulipogonga geti tukafunguliwa na mlinzi, akasema mama hayupo, yuko eneo lake la biashara. Akatuelekeza tukaelekea pale jirani eneo lake la biashara.
Mm.
Tulipofika kweli yule mama tulimkuta, alitupokea vizuri. Yule baba rafiki wa shangazi yangu akatupokea vizuri.
Huyo shangazi mdogo. Ah, sawa sawa. Mm.
Tulipotupokea vizuri, yule baba akabidi amwambie huyu binti kafukuzwa, naona anazunguka usiku, kwa hiyo msaada hatuna, tumemleta kwako utusaidie kumwombea msamaha kwa shangazi japo aweze kulala.
Mm. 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 Mm.
Yule baba, yule mama akamwambia yule baba, hapa amefika, wewe ondoka.
Mm. Mm.
Yule baba akaondoka.
Mm.
Alipoondoka akaniacha pale kwa yule rafiki wa shangazi yangu. Yule rafiki wa shangazi yangu akaniuliza, umekula?
Mm.
Nikamwambia mimi sijala. Akaagiza chakula mle ndani kwa sababu ilikuwa ni eneo la hoteli.
Mm.
Akaagiza akaniletea chakula na soda nikanywa.
Mm.
Akachukua simu akampigia shangazi yangu ambaye ndio huyo aliyenifukuza. Shangazi kupokea simu akasema huyo mtu simtaki, mwambie aende popote anapopataka. Yule mama kuona vile akatoa shilingi 1000 na kuniambia nipande bodaboda nielekee kwa shangazi mkubwa. Nilipoenda kwa shangazi mkubwa niligonga geti, akaweza kunifungulia na kuniambia kwamba rudi kwa yule aliyekuleta, mimi sikuhitaji.
Mm. Mm.
Kweli nimerudi tena,
Na ule ndugu yako ambaye yupo kwa shangazi mkubwa, naye ulimkuta?
nilimkuta naye lakini yeye alikuwa anaishi vizuri pale.
Yeye alikuwa akiishi vizuri tu. Ina maana sasa shangazi mkubwa yeye hana matatizo.
Shangazi mkubwa alikuwa na matatizo, alikuwa ananikataa kutokana na kupandikizwa na maneno na mdogo wake.
Lakini mbona alikuwa anakukataa wewe? Ah.
Kwa sababu shangazi mdogo ndo mwenye pesa kuliko mkubwa.
Ah, sawa sawa.
Ndio.
Mhm.
Basi nilivyokaa yule mama na shangazi alivyosema nirudi kwa yule aliyenileta, ndo nilivyorudi kuja kukutana na yule mama ambaye ni rafiki wa rafiki yangu, mama wa rafiki yangu.
Mm. Ah, mama wa rafiki yako yule.
Ehe. Ndo nilivyo mama kumwambia akasema nenda kule kule.
Mm.
Nilivyorudi kule kule tena, nilivyokuja hapa kwake ndo yule katika mzozano na yule mama ambaye rafiki yangu, na akatokea yule baba kunirudisha tena kule kwa shangazi mkubwa, kule kwa shangazi mdogo ambapo nilikuwa nakaa.
Mm. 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 Mm.
Basi yule mama ndo akasema mimi sina msaada tena wa kuweza kukusaidia, wewe nenda unapojua.
Mm. Mm.
Ndio yule baba akanichukua akanileta mpaka hapa nyumbani kwake anapokaa, ambapo pale kwa yule rafiki yangu ambao nasoma naye.
Mm.
Mm.
Basi yule baba akasema siwezi kukulaza kwangu mpaka niwasiliane na ujumbe wa hapa. Akanipeleka kwa mjumbe wake wa hapa nyumba kumi.
Mm.
Yule mama ndo akaamuru kama kule kote ameshindikana kuishi, basi muache tu alale hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nililala pale na yule mjumbe akatoa amri kwamba kesho niamshe asubuhi nipelekwe kwenye serikali za mitaa.
Mm.
Nilipopeleka serikali za mitaa nikaenda kutoa malalamiko yangu. Wakaweza kuandika barua ambayo ya wito.
Sasa kwa nyakati zote hizo ina maana shule ulikuwa uhudhurii.
Nilikuwa sihudhurii shule kwa sababu nilikuwa kwanza sina nguo yoyote zaidi ya zile nilizokuwa nazo mwilini mwangu.
Mm. Mm.
Basi nilivyoitwa tena ile siku ambayo nikawapeleka barua. Zile barua nilizozipata serikali za mitaa nikarudi nazo kwa yule mama wa rafiki yangu. Yule mama akaniambiaje, zipeleke kwa mjumbe wa kwako.
Mm.
Nikazipeleka kule kwa yule mjumbe. Nilivyompelekea mjumbe, mjumbe akanichukua mimi na zile barua tukaendekea kwa shangazi. Shangazi tukumkuta, tulimkuta mume wake.
Mm.
Tulivyokaa pale, mume wake akaweza kuniuliza kuna tatizo gani? Nikamwambia shangazi alinifukuza. Akaambia sawa.
Mm.
Mume wa shangazi alikuwa haongei chochote juu ya shangazi. Basi kabidi nikae, mjumbe akasema we kaa hapa mpaka shangazi yako atakapokuja.
Mm. Mm.
Kweli nilikaa pale tunamsubiri shangazi aje ili tuyaweke sawa.
Mm. Mm.
Shangazi alivyofika tu kafunguliwa geti na mfanyakazi akaingia ndani.
Mm.
Alivyoteremka kwenye gari, ndo hapo nilipoona kwamba huyu nayeishi naye sio shangazi yangu, bali nilikuwa naishi na mtu baki wenda sio ndugu ya babangu.
Mm. Mm.
Kwa yale yote aliyokuwa ameniyafanya yaliniumiza sana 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 sana.
Mm.
Alishuka kwenye gari na kunikamata, akanipiga vibao kweli kweli vya usoni, vyakuwa vina idadi, mbele ya mume wake.
Mbele ya huyo mjumbe na mjumbe.
Mjumbe alikuwa ameshaondoka kwake.
Mhm.
Nikamuuliza shangazi, mbona unanipiga? Akanijibu, mimi sio shangazi yako. Shangazi yako huwezi kumpeleka polisi, shangazi yako huwezi kumpeleka kwa mjumbe, shangazi yako huwezi kumshtaki sehemu yoyote. Huyo sio shangazi, wewe sio shangazi yako.
Mm.
Basi nikaa pale katika hali ya huzuni kweli, huku napigwa. Kilichoenda kutokea, shangazi alinivuta kwa kuniburuza na akanitoa nje ya geti yake na akanifukuza tena kwa mara ya pili.
Mhm.
Nikatoka kaa pale nje nalia, nikaelekea tena kwa mjumbe usiku ule ule, mjumbe sikumkuta, ikabidi niteremke tena kurudi kwa mama yule wa rafiki yangu nikiwa ninalia.
Mm.
Nilipofika pale mama akaniambia, mbona umerudi tena? Nikamwambia shangazi kanipiga na kunifukuza tena kwa mara nyingine.
Mm.
Basi yule mama akasema, mimi msaada wa kukusaidia ngoja ni utafute. Akanyanyua simu yake na kupiga kwa watu wa usalama wa haki ya mama na mtoto na walemavu. Akasema hili shirika nawapigia simu ataweza kukusaidia ili uweze kuishi katika mazingira yako mazuri.
Mm.
Basi tukiwa pale tunaongea na wale wa mama, wakamwamuru mama anipeleke polisi ili apate kibali cha mimi kunihifadhi hapo nyumbani.
Mm.
Kweli yule mama kabla hatujaondoka kwenda polisi, tuliona mtu anayeingia pale nyumbani.
Mm.
Nilivyogeuka hivi nyuma, alikuwa ni kaka yangu. Kaka yangu akaniuliza, wewe mbona unazurura? Nikamwambia hapana, nimefukuzwa. Ambayo yule kaka aliyekuja pale sio kaka yangu wa tumbo moja, tuseme ni kaka wa baba mdogo, wa mama mdogo yangu ndiye aliyekuja pale.
Mm. Mm. Mm.
Basi ikabidi achukue simu akampigia baba.
Mm.
Baba yule baba yangu mzazi akaamuru kwamba nirudishwe kwa shangazi.
Mm.
Yule kaka akamwambia hawezi kurudi kule kwa sababu yule alishamfukuza.
Mm.
Tunaomba mtu apate msaada hapa alipo aweze kulala. Mimi hili swala nitalihangaikia kesho. Basi akaomba kwa yule mama rafiki, mama akaweza kukubali kuniweka pale nyumbani nikalala mpaka kesho asubuhi.
Mm.
Nilipoamka asubuhi mama akanihimiza niondoke pale serikali za mitaa kwenda kuangalia usuruhu na shangazi yangu. Nilipofika pale serikali za mitaa nilimkuta shangazi yupo na shangazi mkubwa, wote wameshajikusanya wako pale. Walivyoniona wakamuita mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye alikuwa pale, wakasema jambazi kaishafika, tunaomba umkamate sasa hivi muingize ndani, ambaye ni mimi hapa.
Jambazi ambaye ni nani? Mhm.
Mimi nikashangaa nikasema mimi sio jambazi. Wakasema kwanza wewe ni mtoro wa shule, hujaenda shule na wiki nzima, kwa nini usiende shule?
Basi huku niko na mabishano na shangazi, nikasikia anaitwa msichana mmoja wa pale pale kituoni anaitwa Rebeka. Rebeka alivyoitwa akafika pale akanikamata na kunipeleka selo. Nikawekwa ndani huku kwanza nimepigwa viboko 5, lakini nikapelekwa ndani. Nilipopelekwa ndani mimi sikujua kilichokuwa kinaendelea nje. Baadaye nilikuja kufuatwa na kutolewa nje na kuitwa tena kule ofisi za serikali za mwenyekiti mle ndani na kumkuta yule mama ambaye aliniweka nyumbani kwake kulala ndio alikuwa amekaa pale anahojiwa. Basi alivyonikuta pale yule mama nilivyomkuta pale anahojiwa, nilishindwa sasa cha kuelewa kuna nini. Basi yule mama akawa anaambiwa, kwa nini unamhifadhi mwanafunzi? Wewe ndio unayewafanya wanafunzi wanaenda kufanya vitendo vibaya, huenda huyu mwanafunzi anatafuta pesa na kulisha wewe nyumbani. Yule mama akakata kata kata akaambia huyu binti aulizwe. Kweli nilivyoulizwa mimi nisema mama hahusiki na lolote lile, bali yeye alinisaidia kwa jana kuniweka nyumbani. Basi ikaamrishwa pale kwamba mimi nipelekwe kufanyiwa check up, huenda kuna vitendo ambavyo nishavifanya. Nilichukuliwa pale na gari la shangazi na wamgambo wakanipeleka kufanya check up. Walivyoenda kunipima mimi nikakutana sina kitu chochote ambapo kilikuwa kipo ndani mwangu, yani sijawahi kuingiliwa na mwanaume, lakini wenyewe walikuwa na waziwazi kwamba mimi nishaingiliwa na mwanaume, ila ugonjwa ambao kutana na mimi ulikuwa ni UTI kali. Basi walipofika pale wakaamuru kwamba mimi, wakaniuliza unataka kusoma au unataka kurudi nyumbani? Mimi niliamua kwamba ninaomba nirudishwe nyumbani kwa mamangu, ambapo kitendo kile kilimuumiza sana shangazi. Akasema unarudi kule kufanya nini? Huyu mama ndo kakufundisha uende nyumbani? Nikasema hapana. Wakamgeukia shangazi mkubwa na mdogo pamoja na mwenyekiti kumkandamiza yule mama awekwe ndani. Lakini yule mama bahati nzuri alijitetea kadiri ya uwezo wake na Mungu alimsaidia upande wake, mama yule hakuweza kuwekwa ndani kwa sababu alitoa vithibitisho vingi ambavyo vilimlinda kwamba wajumbe wote wanajua, na alipiga simu kule kwenye haki ya binadamu wa mama na mtoto wanajua. Kwa hiyo kiliweza yule mama kutomuingiza ndani. Ambapo shangazi aliyamaki na kusema hiyo haki ya binadamu mimi ndo naitaka hiyo, ungenikuta huko kwa mama ningekuweka ndani, kwanza una bahati. Yule mama kumjibu shangazi alinyamaza. Basi ilipotoka pale mwenyekiti aliamua kwamba mimi nikae kwa shangazi mkubwa ndani ya siku 3, alafu nifungashe safari za kurudi nyumbani kwa baba yangu na mama yangu. Kweli niliondoka. Siku ya 3 yake nikafanyiwa uhamisho wa kurudi nyumbani. Nilipokelewa na mama yangu akiwa analia kwa sababu nilikuwa nimekonda sana. Niliweza kufika pale nyumbani, baba akanioji, nilimsimulia yote matukio ya shangazi. Basi kutokana na familia yetu ni watu wa maskini, baba alikuwa kupendezwa na maneno ambayo alikuwa ameyatoa mdogo wake. Nasi nilikaa pale huku naendelea na masomo ambayo nitafutiwa shule ya kuendelea na kumalizia kidato cha 4. Nilifanikiwa kumaliza kidato cha 4. Nilipomaliza kidato cha 4, pale nyumbani jirani palikuwa pana kanisa la Kirokole. Nikajiunga na kanisa lile, nikawa ni muumini wa pale, huku nikiwa nasubiria matokeo yatakayotoka ya form 4. Nikiwa pale naendelea na huduma za kanisa, nikawa ni muumini mzuri, nikaweza kuwa mwanakwaya. Mchungaji wa pale akanipenda kweli, mimi kuwa muumini wa pale, na kweli nikaa pale. Niliweza kufanyiwa vitendo vyote vya kiimani ya Kirokole, nilibatizwa katika lile kanisa, kweli nikawa mzuri pale kanisani. Sikujua kama huku nyuma ya pazia kulikuwa kuna kitu ambacho kinaendelea baina ya yule mchungaji. Mchungaji aliweza kuwa na matamanio na mimi kila dakika. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye anakaa ananihitaji mara kwa mara kuwa pale kanisani. Mchungaji aliweza kuniambia ananipenda, ananitaka, lakini mimi kama mimi nilikataa kuwa karibu na yule mchungaji.
Mchungaji alikuwa hajaoa?
Mchungaji alikuwa ameoa.
Ameoa.
Basi yule mchungaji alinitaka kinguvu. Siku moja nimeenda pale kanisani, waumini walikuwa wanakuwa alikuwa hajafika. Mchungaji aliweza kunifungia ofisini kwake na kuweza kunibaka.
Mchungaji.
Kitendo.